Haya jamani, vipenzi vyangu, mnaendeleaje? Sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la mishono ya wedding. Maana comment zimekuwa nyingi sana, watu wanataka mishono ya wedding. Sasa katika hii mishono ya wedding nataka tuidiscuss kwa pamoja hapa, tuangalie hii mishono ya wedding inavaliwaje, ama zile styling mpya kabisa ambazo zile styling konki, zile styling ambazo zinapendwa, zina hot sana. Kwa hiyo tutaelezea jinsi zile style ambazo ziko very hot, tutaielezea hapa. Sasa unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu ni kuweza kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono, na mishono hii ambayo tunaiupload comment zinatoka kwenu. Aina yoyote ya mishono ambayo mtakao kuwa mnautaka, basi sisi tutawaekeeni mshono huo na kudiscuss huo mshono, yani inamaanisha tutauelezea huo mshono ili tu tupate faida kwa wale madesigner, kwa sababu natumaini kwamba mafundi cherehani tuko wengi sana. Maana nikisema wako wengi ni uongo, mimi mwenyewe ni fundi cherehani. Kwa hiyo mafundi cherehani tuko wengi sana, na wako mafundi cherehani ambao wanajua kudesign lakini wanataka kuongezewa ujuzi zaidi. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutakuwa tuna hizo program. Kwa hiyo tutakuwa tunaonyesha mishono ya kisasa, lakini tunapata ile fursa ya sisi kuweza kujua jinsi ya kudesign sehemu zile ndogo ndogo tu, jinsi zile sehemu ndogo ndogo kama kuweka marinda, hujui jinsi ya kukata, jinsi ya kukata ni unakataje. Kwa hiyo tutakuwa tunaelekeza ndani ya TZ Fashion. Wewe tu kama ni mdau wa fashion, unapenda mitindo, unapenda kujua designing mpya ya mishono ambayo inatoka, basi huu ndio uwanja wako. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuweka tu comment, ambayo hiyo comment itakuwa inazungumza kuhusiana na TZ Fashion, inazungumza na kilichomo ndani ya hii video. Kama kuna aina nyingine ya mshono utakao kuwa unautaka, then TZ Fashion hatuja kuwekea, basi unaweza uka comment hapo na ukaandika unataka mshono wa aina gani, ili tu hii mambo ya kudiscuss mishono hii mizuri iweze kufika mbali. Unajua kila kitu kinahusiana na designing. Designing ndio kila kitu. Inaweza wewe usiwe designing wa nguo, lakini ukawa ni designing ya kufunga vilemba, ukawa ni designer wa kuweza kudesign mishono mingine tofauti tofauti, kufunga vilemba, zote hizo ni designing. Kuweka maua, kwa sababu maua nayo yanakuwa na process nyingi sana. Kuna maua ya vitambaa, kuna maua ya uzi. Zote hizo ni TZ Fashion. Unaweza ukaniita Madam T, hilo ndio jina ambalo natumia, na mimi najishughulisha sana na mambo ya fashion na design. Kwa hiyo na design mishono ya aina mbalimbali, na channel hii ipo kwa ajili yako wewe unayenisikiliza sasa hivi kuweza kugundua mishono ambayo inatoka na kutrend, mishono ambayo ni mizuri kwa wakati huu, maana kila siku mshono mpya unatoka. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, utakapokuwa wewe ni mwanafamilia wa TZ Fashion, hautapitwa na mambo mengi ya kuhusu fashion. Utakuwa unaenda na wakati, hata kama wewe sio designer, lakini utaweza kupata ile idea ya kuwa designing. Kwa sababu nataka niwapeni siri moja. Designing ni watu ambao wanapata faida kubwa sana kwenye kushona. Kwa sababu unaweza ukashona na ukaingiza income. Ukinunua kitambaa chako mwenyewe, ukanunua elastic, ukanunua lining, ukanunua canvas, utakuja kunishukuru baadaye. Wallahi utakuwa unaingiza income. Kwa sababu gani? Unaweza ukaona, ukaangalia, ukazoom mshono ambao unautaka hapa ndani ya TZ Fashion, ukacomment, Madam T, nataka kujua aina hii ya mshono. Mimi sina hiana vipenzi vyangu, nitakuelekeza, sitozi hata shilingi moja ya kwako. Wewe just niambie unataka mshono gani, huwa mshono kwako wewe uweze kudesign, na nitakuelekeza moja kwa moja kudesign aina hiyo ya mshono. Mimi nataka watu wajue kabisa kama designing au mitindo ni kitu kimoja muhimu sana katika maisha, kwa sababu hauwezi kwenda sehemu nyingine yoyote without hujavaa nguo. Sio kweli. Ni lazima uvae, na Na ni lazima uende na wakati. Umeona na nguo yako huko imechoka, huielewi, lakini still bado unaitamani. Basi wewe njoo nayo hapa. Niambie, andika kwenye comment. Dada, nina nguo yangu huko. Hii nguo siielewi, naipenda. Au maybe let's say ni umeharibiwa na fundi. Unaitamani bado. Wewe niambie, hii nguo naitamani na nataka mshono huu utafaa katika nguo hii. TZ Fashion mimi nitakushauri. Nitakushauri ni njia gani ambayo unaweza ukafanya na nguo yako ikawa ni nzuri na ukaipenda. Kwa sababu mishono ni kila siku. Mishono mizuri inatoka TZ Fashion. Unapata fursa wewe unayenisikiliza sasa hivi kuweza kugundua mishono, lakini pia kupata bahati ya wewe kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion, vitu vingi kuhusu fashion. Unatambua kuhusiana na rangi. Rangi fulani, kumbe rangi fulani inaenda na rangi fulani, kwa sababu na imani kwamba sio rangi zote ambazo wewe unazichagua kuwa the best. Kuna rangi ambazo huzipendi. Mimi wakati sijaanza TZ Fashion, wakati sijaanza kuwa Terraland, nilikuwa sipendi sana rangi ya njano. Yaani ukiniambia rangi ya njano siipendi, lakini sasa hivi naweza nikaipa number 1. Ni kwa sababu tayari ninajua kabisa rangi ya manjano unaweza ukamix na kitu gani na ikaenda vizuri na mtu ukavaa na mtu akakushangaa. Kwa hiyo TZ Fashion tutakuwa tunakufundisha vile vitu. Wewe upendi kufunga kilemba, njoo TZ Fashion. Utapenda tu kufunga kilemba kwa sababu TZ Fashion sisi hatuachi kitu. Na kuna baadhi ya watu huwa hawapendi sana kuvaa nguo za vitenge. Unakuta mtu kitenge anasema mimi kitenge sikipendi. Lakini kuna the best mishono ya kitenge, kwa sababu sasa hivi vitenge vinakuwa sana kwenye madress code. Unakuta umeenda kwenye events umepewa kitenge. Na ni lazima hicho kitenge ukivae, utafanyaje? Hapa tutakuelekeza. Na ni lazima hicho kitenge ukivae na hujui utadesign mshono gani ili tu uweze kupendeza. Tutakuelekeza hapa ndani ya TZ Fashion. Vaa mshono huu kutokana tu na umbo lako, basi mshono huu utakupendeza, kwa sababu tuna imani kwamba mshono unaendaga na umbo la mtu. Wewe jinsi ulivyo ndivyo ambavyo tutakuelekeza aina hii ya mshono. Basi shona mshono huu utakuwa unakupendeza sana katika muonekano wako. TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali comment, kama hauja subscribe, subscribe channel yetu ili usipitwe na video ambazo tunakuwa tuna upload hapa. Alafu pia usisahau kucomment. Comment ili utatue shida yako inayokukabili katika mavazi, kwa sababu mpaka uko na mimi hapa sasa hivi inamaanisha kwamba you still bado unapenda mishono, still bado unapenda mitindo, na ndio maana huko na mimi hapa. Kwa hiyo please comment, niambie unataka TZ Fashion tukufanyie kitu gani. Basi sisi moja kwa moja tutafanya kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa video hii ambayo nimeiweka hapa, natumaini utakuwa umejifunza kitu, lakini pia ndani ya kujifunza kitu utakuwa umeelewa jinsi ya kudesign mishono. Asanteni sana kwa kunisikiliza.